Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Mheshimiwa Spika, kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa uhai na kutujalia siku ya leo uzima kuja kujadili mambo yanayohusiana na bajeti ya wizara hii ambayo inahusika zaidi na watu. Mheshimiwa Spika, kwanza mimi nilikuwa niwaambie wabunge wenzangu ambao waliotangulia hapa kuzungumza, naona hii grupu hii ya wanaume imeandamwa sana. Maana katika grupu hii memba wengi kwanza washa left. Sasa bado inakamatwa kwamba wapewe pombe wazidi kuleftishwa wengine. Watabakiwa anga memba wengi washa left katika hii grupu jamani. Msiwe na wasiwasi sana, kuna visukari huko mtaani. Mheshimiwa Spika, mimi kwanza nipongeze sana serikali na nitoe pongezi kwa Mheshimiwa Rais katika makundi maalum, hasa kwa kuwajali kundi ile ambalo linaloitwa wamachinga. Tumeanzisha savoti ya wamachinga kwa ajili ya maendeleo ya wafanyabiashara ndogo ndogo ambao tunaamini kwamba kwenye savoti hii itakwenda kuwasaidia. Lakini pamoja na pongezi hizi za kuanzisha savoti hii, mwaka uliopita tumepeleka bilioni 22, mwaka huu ambao tunamaliza, na safari hii tunapeleka bilioni 20 nyingine kwa ajili ya wamachinga. Kwa hiyo hii mimi nawapongeza sana serikali kwa kuliona hili kundi. Hapo pokeeni pongezi serikali. Mheshimiwa Spika, katika wamachinga waziri alieleza katika hotuba yake kwamba anasema wizara inakamilisha utaratibu wa kuzipokea bilioni 22. Sasa mimi najiuliza, kwa nini hapakuwa na uwazi? Kwa nini hapakuwa na uwazi katika fedha hizi za wamachinga, hizi bilioni 22? Waziri anajiandaa kuzipokea fedha ambazo zilivyokuja zilikuja kama mkopo wa ECF. Mheshimiwa Mwigulu alituambia katika hotuba yake ya bajeti ya mwaka 22/23 alisema hivi kwenye paragrafu ya 81 kwamba serikali inatarajia kupokea fedha trilioni 2.5 ambayo kwa miezi 40. Lakini kwa bahati katika paragraph ya 85 ya Mheshimiwa Waziri kwenye bajeti kuu 22/23 alisema kwamba bilioni 45 zitakwenda kuratibu mambo ya machinga pamoja na kupatiwa mikopo wa machinga waliojipanga vizuri. Sasa hotuba hii moja kwa moja ilivyofika tarehe 18 Julai 2022, IMF wamerelease hizo fedha kuja hapa Tanzania Julai 2022. Bunge lako Mheshimiwa kupitia kamati zake likakaa na lilivyokaa likapokea fedha hizi kwenda katika sekta tofauti tofauti. Zimekwenda kwenye umeme, zimekwenda kwenye kilimo, zimekwenda kwenye mifugo, zimekwenda kwenye TASAF na nyingine. Hizi bilioni 22 ndio zilikuwa zinakuja kwa wamachinga. Jambo la kushangaza kwamba hizo zote zimeonekana katika kitabu kikubwa hichi cha bajeti katika approved estimates, lakini hizi za wamachinga hazijaonekana. Sasa mimi najiuliza, kwa nini fedha hizi zisionekane peke yake za wamachinga? Fedha hizi bilioni 22 Mheshimiwa, ukiziwekeza katika benki ya Azania kwenye fixed deposit kwa miezi 11 unapata faida ya bilioni 2.3. Fedha hizi endapo zingelikopeshwa kwa wakati kwa wamachinga, kwa sababu zimeitwa revolving, kwa hiyo ingelikuwa zinarudishwa na anaanza kukopeshwa wengine. Lakini fedha hizi za wamachinga zingelikuwa zimetolewa, hiyo athari tunaoisikia huko Kariakoo kwamba kuna wamachinga wanachajiwa ushuru wa store, lengo lake ilikuwa wale wanaopewa bidhaa mkononi ili waweze na wao kwamba ziwe zishalipiwa kodi, kwa sababu wafanya biashara wakubwa wanatumia ujanja kuwapa wale wadogo wadogo ambao wametandika vibusati pale mbele na wanakamata mkononi. Kwa hiyo athari hii nayo pia ingepungua. Cha kushangaza, fedha hizi ziliingia mapema, sio bajeti inayosubiriwa kukusanywa, na malengo yake yalikuwa ndiyo hayo. Sasa najiuliza kwa nini kwamba sasa hivi ndio unafanyika utaratibu mwezi wa 11 huu ndio tunaambiwa unafanyika utaratibu wa kupokea hizo fedha. Utaratibu huo unafanyika sasa hivi, serikali ilikuwa wapi muda wote huo? Maana ingelikuwa mimi ningeenda kuweka kwenye fixed deposit nikapata hii faida. Tunaambiwa sasa hivi. Lakini fedha hizi zilikuja tokea mwezi wa 7, Mheshimiwa Spika, na kamati zako hizi ndizo zilizohusika kuzipokea fedha hizi za wamachinga. Sasa mimi nilikuwa naiuliza serikali, kwa nini fedha hizi hapakuwa na uwazi? Kwa nini kwenye REA zimekwenda bilioni 100? Kwa nini TANESCO zimekwenda bilioni 100? Kwa nini kwenye kilimo zimekwenda? Kwa nini kwenye mifugo zimekwenda? Hizi zilikosa nini? Na fedha hizi zilipokelewa milioni 151.7 dola za Kimarekani, na zilikuja mwezi wa 7 na zilifanywa huo taratibu zikenda kwenye voti hizo. Sasa mimi najiuliza hapa, serikali kwa nini wametufanyia kitu cha aina hii? Wanasema kwamba haijafunguliwa akaunti kwa ajili ya kuwakopesha wamachinga. Sio kweli. Bilioni 6.8 zilikuwa zinahusika na other charges ambazo ni kuratibu, lakini milioni 680 zilikuwa zinahusika na ujenzi wa ofisi za wamachinga kwa kila mkoa ambazo zimo mle, na hizi rais amepita akizisema anapokutana na wananchi kwamba atajenga ofisi za wamachinga kila mkoa. Sasa huku uratibu gani unaotakiwa? Bilioni 15.5 ndizo zilikuwa ziwe revolving fund. Na tarehe 7 mwezi wa 10, Mheshimiwa Spika, serikali ilileta kwenye bunge lako hili kwamba tarehe 7 mwezi wa 10 2022 kwamba imeleta mchanganuo wa fedha hizo jinsi itakavyotumika, na hiyo barua imekwenda Wizara ya Fedha, na Wizara ya Fedha imekuja nayo pamoja na wizara hii ya Jinsia na Makundi Maalum. Sasa nashangaa kwamba pesa hizo zinatafutiwa utaratibu sasa hivi. Mheshimiwa Spika, hapa tunachezewa. Hapa tunachezewa. Bunge hili tulipokea ceiling. Bunge hili tumepitisha budget. Ilikuwa kuwe kuna mid-year report. Mid-year report ilisemaje? Kwa nini fedha hizi zisiingizwe? Mid-year review, kwa nini bunge lako lisielezwe? Na tusijue, tunakuja kujua sasa hivi. Hata hiyo randama ambayo iko hapa sasa hivi ni kwa sababu ya mabadiliko kwamba serikali inataka kujidefend. Sasa hizi fedha zimetumika, lazima itakuwa ziko pahala ambapo zimekaa. Mheshimiwa Spika, mimi lengo langu, endapo serikali haitakuwa na maelezo mazuri juu ya uwazi wa fedha hizi kama bunge linavyotaka na sheria ya bajeti inavyosema, mimi naweza nikaja nikazuia shilingi ili serikali itueleze tu, kwa sababu hapana uwazi. Mheshimiwa Spika, jambo jingine ambalo nilizungumze katika makundi maalum, kuna kundi la wazee pale Zanzibar pale. Wazee ambao hawakuwa katika mfumo rasmi wa ajira wanapata pensheni, inaitwa pensheni kwa wote. Kwa nini kwenye uchumi mkubwa kama huu wa Tanzania hatuwezi kuratibu hicho kitu cha pensheni kwa wote? Tuweke pensheni kwa wote. Hawa wazee ndio walioshughulika kututafutia sisi uhuru, lakini wengine kazi yao walikuwa wakulima, wengine wafugaji, lakini walizalisha. Tukumbuke kwenye vita vya Uganda, vita vya mpakani vile, watu walitoa mali zao ambao walikuwa sio waajiriwa hawa. Hii nchi imekuwa salama. Sasa niiombe serikali au niishauri serikali tutengeneze huu mfumo wa pensheni kwa wote, tuastiri wazee wetu. Hawa wazee wametulea, tusiache wakaanza kupita wakaombaomba huko. Wakianza kuombaomba ni aibu na fedheha kwa taifa letu. Mheshimiwa Spika, nashukuru sana, nitaunga mkono hii hoja serikali itakapotupa uwazi pamoja na sheria, kwa sababu kifungu namba 65 cha sheria ya bajeti, utakapofanya uzembe kama huu, kuna vitu pale vimetajwa.
Asante sana Mheshimiwa.
Nashukuru Mheshimiwa Spika.
Asante sana. Asante sana.